Up, it's Kifaru TV, a home of infotainment. Wanasema ni mahali ambapo maswala yanachapa live, hatubahatishi mambo ya trending news tunakuletea mbashara live. Kumbuka tuko sehemu za Trinidad and Tobago. Trinidad wengi wanasema Kifaru unadanganya, Kifaru unadanganya, but tuko Trinidad and Tobago. Don't mind the background, maana huku watu wanajituma. Bila kupoteza muda, tunataka kusema many thanks for those who are subscribing, liking and share, kwa sababu without you support haingekuwa, hatungekuwa pia kama Kifaru TV. Where are you watching from? Share your thoughts about Kifaru TV. Subscribe, like, share and don't forget to comment. Without wasting much time or without much ado, nataka tuongelee mambo ya trending news. Rachel Ruto bado wako kwa fracas na wanasema Ruto ama president wa Republic of Kenya. Swali ni eti wale washikaji ambao walikuwa kwa government wanasema akina Millicent Omanga eti walikuwa wanachumbiwa na the president of the Republic of Kenya. Ni tetesi tu, wenyewe ndio walikuwa wanatoka peupe, na sasa sahii eti inachipuka ati sasa nani ati ndio anatokea ati huyo the ex first lady wanasema bibi ya Uhuru Kenyatta anasema the audacity of William Samoei Ruto, eti sasa yeye alikuwa anamkatia, imagine anamkatia ati anasema ati ho ati mzee hata akilewa mimi nitakuwa naingilia kati na kukushibisha. Yaani maswala tu kama hayo ni trending news, part of the trending news hapa KE. Otherwise, what are your thoughts? Hizi ni tetesi ama ni nini ama ni kumlaza chini William Samoei Ruto? Anasema ni mambo tu ya kisocial media. Yeah, we don't just involve in exchanging words because we don't know what is transpired or what is going to aspire. So it's just a matter of time. This is Kifaru TV. We will be telling you what is happening kwa ground. Wanasema kwa ground mambo ni moto moto. Wanasema Esther Musila mambo imechemka, wanasema trouble in paradise. What are your thoughts? Ni kiki ama kunaendaje? Maana Willy Paul ametokea huku, Guardian Angel ametokea huku, Bahati anachezea huku, left right center, mambo imedhoka. Wanasema trouble in paradise. Yani mambo tu ya mapenzi. Ukiangalia Guardian Angel na Esther Musila wanarushiana majembe. Unakumbuka nani anasema Kife the Whipsman alikuwa anasema hii relationship haiendi mahali, na ni ukweli kwa sababu ukiangalia mambo yametoka, mambo yameharibika, mambo yamesambaratika, ati barafu wa moyo amekuwa barafu wa nini? Yani mambo imechemuka, mambo imeharibika. What your thoughts about Guardian Angel na Esther Musila? Ukiangalia Guardian Angel anamrushia maneno ati wewe ati ulikuwa mshosho ati before nikupate sijui nini mali yake nilikuwa nachezea, ati yeye ndo alikuwa wanasema hiyo nini yao label yao ya muziki, eti alikuwa anapiga kipato kikubwa. Sasa eti watoto wameenda kule kotini kumstaki kwamba ana mali ya mzee, eti sasa wanataka kuirithi kama watoto wa Esther Musila. Sasa Musila anasema Guardian Angel yafaa atulie, maana hajui nini kinachoendelea, maana ati ana mtoto. Na Guardian Angel anachipuka na ameshika zogo, anasema ati oh, we ni shosho tu, nilikuwa nakula mali yako na mambo kama hayo. Hii relationship ya Guardian Angel, kumbuka Guardian Angel is only 33 years of age. Esther Musila anachezea 60 60 ama chwani. Yani unajua ni mambo noma, mambo ambayo inasumbua sahii social media ina trend trend. Ukiangalia pia ile yule demu ambaye alichomwa na tulikuwa tumeongelea pale kwa Kifaru TV, alichomwa na acid na mzee wake pale ambaye alituma mtu wakisema ati alikuwa ameinvest kwa huyu msichana but mambo ikasambaratika. Ukiangalia mambo imenjugusha, anaumia huku analia in love. Ngoja Harmonize pale sehemu za pia alifound love akarudia pale Kajala Masanja, anasema ati range ni mbili, moja ni ya Kajala na yake ni ya Harmonize. Yani mambo ya mapenzi, mapenzi inafanya unakuwa mjinga. Ukiangalia Kenya Prince ati anashikwa msolokombo in public, imagine that's really dangerous. Unashikwa msolokombo in public ati sababu tu ya love. What is love? Love should be studied. Love ina destroy the sixth sense. Unakuwa mjinga.
So it's really bad for these love couples to engage in fight, maana wakikutana hatukuwepo. So it's really good that this love people should know what they are doing. So guys, share your thoughts about mambo ya mapenzi. Ni kweli ukiangalia pia Willy Paul amesambaratika na Ikoro. Wanasema eti wamerushiana majembe pale, wanasema ati oh, mimi sikupendi, ati mimi sikutaki. Mimi tulikuwa huko, sisi kama netizen tutaingilia kati, tutasambaratisha hiyo vitu, watu wasipendane because ati love is not there, love my foot. Hakuna vitu kama hizo. Steve Simple Boy, producer ananiarifu kwamba Steve Simple Boy eti sasa amemwacha yule mpenzi wake baada ya kutaga. Imagine. So it's really bad for these love couples, ni baya. Dana Marua na Bahati pia love yao iko ICU, wanasema intensive care unit. Yani Kifaru peke yake ndo found love peke yake in the whole universe. Niliwaambia hii mwaka ni wangu, hii mwaka ni yangu. Otherwise producer pale wananiambia mambo imesheheni, mambo ni moto moto kuhusiana na mambo ya mapenzi, but you try love, try love, found love. It's good to fall in love. It's in the Bible, it's sacred na ni poa pia kufind in love. What's trending news in Kenya? Share your thoughts pale. Utakuwa una comment pia. Una watch from wapi? Itakuwa best. This is Kifaru TV, a home of infotainment. So many things are trending. Tuko na pande za ugaibuni, wanasema vita ya Iran bado inaendelea, imeharibu mambo ya uchumi, kwa sababu ukiangalia mafuta inapanda kupanda, zile vitu bei gushi gushi, vitu zina skyrocket kwa sababu tu eti vita ya Iran. So share your thoughts kwa sababu mambo ni noma, mambo ni noma noma. Otherwise sisi kama Kifaru TV team tutakuwa tunawaletea ile live coverage ya Vurugu fourth ambayo ni just 2 days to go, ambapo Majembe atakuwa anakutana na Weka Mawe aka the Babu Destroyer. Belt ishazinduliwa. Wanasema the belt imezinduliwa kama ile ya WWE. Wanasema ati worldwide ati watakuwa wanazindua belt, mwenye atakuwa anaibuka mshindi atakuwa anatembea nyumbani na kitita cha 4 million taslim, pesa taslim kwa bahasha. Sijui hata mimi niingie boxing kwa sababu wengi wanasema ati football sijui nini, ati raga, ati ho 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 ho, lakini boxing pia inalipa. Mchezo wote ule, hata mpira wa magongo, wale wa hockey mshikilie kazi, kwa sababu sisi kama Kifaru TV team tutakuwa tuna sponsor hockey tournament very soon, very soon. Otherwise without much ado tutakuwa tunanyongea hapo, maana hata producer hajakunywa chai ama sharubati, anasema anasikia njaa. Tutakuwa tunafungia hapo. Otherwise kama huja subscribe, make sure una subscribe, like, share and comment. Kumbuka Kifaru TV is a home of infotainment. Adios for now. Otherwise share your thoughts, make sure you subscribe, like, share and comment. Wanasema road to 200,000 subscribers. Bye, nyonga hiyo kitu bana, nyonga hiyo kitu.